Bifu kati ya Drake na KendrickLamar iliachwa tu hapo ina hang hang, lakini Kendrick alikuwa ameachia ngoma kama mbili hivi za diss track kwa Drake na Drake pia akaachia ngoma zake ambazo alikuwa anamdiss KendrickLamar. Lakini kilichoendelea ni kwamba baadaye Drake alikuja kuzishusha zile ngoma za diss track, lakini kwa Kendrick yaliendelea kuziacha hapo. And guess what? This time around ameperform mara tano ngoma ambayo ilikuwa ya kwanza kumdiss Drake, inaitwa Not Like Us. They not like us. They not like us. Hey, hey.
Just make sure you hide your little sister from them. They tell each other the only one that get your hemi down. And party at the party playing with his nose now. And Baka got a weird case, why? Certified lover boy, certified. Wah, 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 wah.
Unaambiwa ameperform, amerudia mara tano kwenye tamasha ambalo alikuwa na perform jana huko Los Angeles nchini Marekani. It's like okay, so nyinyi watu mna vibe na hii ngoma, acha ni perform tena na tena na tena mara tano bana kwenye tamasha la Pop Out ambapo alikuwa na perform huko Los Angeles nchini Marekani. Sasa wakati ana perform alikuwa anaisikia vibe ya mashabiki huko nyuma. Kanaona okay, akaperform mara ya kwanza. Ameperform ngoma zake nyingi sana zilizofanya vizuri, sijui Humble nini nini. Lakini baadaye alivyokuja kugusa tu Not Like Us, humu tu. Humu tu mpaka mara tano. Na unaambiwa wakati ana perform kuna mastaa kibao ambao walipanda stage kwa ajili ya kuvibe naye, unajua zile wakina Dr. Dre, wakina Roderick, Ty Dolla Sign na wengine wengi tu walikuwa pale wana vibe. Ukiona the video unaona kabisa the whole show was a vibe. Unajua? So inaonekana kama hiki kitu Drizzy anaweza akakichukulia tena kwa userious kwamba the man ana perform kabisa na watu wana vibe, let me go back to the studio. Kumbuka beef ya hawa washikaji ilianzia kwenye ngoma ya Like What ya Metro Boomin alomshirikisha Future na KendrickLamar, ambapo Kendrick aliitumia ile ngoma kumdiss Drake pamoja na J. Cole. So J. Cole akaona na siwezi kudisiana na mtu, akajivua kabisa. Unajua hii beef ilikuwa Drake kama walikuwa wanampishanisha sana na J. Cole, lakini J. Cole akacheza na hapa akasema na yani nusu, akakaa pembeni. So Kendrick akaitake it person, akaingia sasa, bifu ikaanza kati yake yeye na Drake. Na ukisikiliza ngoma unasikia kabisa, yani the man ana diss, anataja jina, so una guess like hapa anamsema nani nani, na anataja kabisa like nikikuona wewe na yule na ni Red, naona wote wanawake, you understand. Lakini pia anasema wewe sio kama sisi, alafu hatutaki kukusikia unasema that name N ni Negro, you know, hawataki kumsikia anasema hivyo. So imekuwa ni bifu fulani hivi ambayo watu wanaitazama sana, ni bifu fulani ambayo ndo current kwenye hip hop, lakini pia ni beef fulani ambayo kama imekaa kimya, lakini leo baada ya Kendrick kuperform hiyo ngoma mara tano siku ya jana, basi imeanza kuzungumziwa tena. So huenda Drake akaja na kitu kingine ambacho anataka kuwapa mashabiki zake kuhusiana na hii diss. Kumbuka Metro pia alitoa diss beat kwa ajili ya Drake, aliita BBL Drizzy, akaiacha mtandaoni, alafu akawaruhusu rappers waje wachane kupitia ile beat. So ilitafsiriwa kama diss beat ya Drake. So vita ni kubwa mure, na Kendrick azidi kufanya maajabu. I don't wanna see Drake's team. Unajua nataka niwaone team Drizzy. Mko wapi ndugu zangu? Natamani nione chochote mlicho nacho cha kuongea, lakini team Kendrick pia chochote mlicho nacho cha kuongea hapo chini, uwanja ni wenu. Mimi ni Sarafina Jerry and this is how we do.